Bigi, mchezo mwingine katika kiwanja chako cha nyumbani dhidi ya Yanga umepoteza.
Ya, ni kweli tumepoteza game. Tumepoteza mechi katika mazingira ambayo hata mpaka sasa hivi ukiniambia mechi tumepoteza vipi, maskini ya Mungu hata sijui. Sijui tumepotezaje mechi kwa sababu sio kwamba Yanga walikuwa bora sana uwanjani. Yanga wamekuja unajua mechi ya kwanza si Yanga tuliwafunga kwa kutumia akili, umeona? Huyu kocha wetu Rachid Taoussi alitumia akili fulani akafanya vitu vya msingi. Lakini leo tumeona wameenda kumatch kwenye mbinu. Tunamwona anafeli kabisa. Yanga leo aliamua kutumia winga za pembeni. Yanga walikuwa wanaweka sana mali pembeni, wanakimbizana sana pembeni mwa uwanja. Kwa sababu walishajua kitendo cha kumkosa Khalid Aucho pale katikati na kina Akaminko wako pale wanazima, hawawezi kuitengeneza bato pale. Wakahamisha mpira wapi? Pembezoni mwa uwanja. Umeelewa sijui. Lakini kwa nini kocha wetu hakuigundua ile mbinu mapema? Kwa nini hakuangalia jinsi gani akabiliana ile mbinu mapema? Ameacha kipindi cha kwanza tumeburuzwa tunavyoburuzwa. Wametufanya wanavyotaka wao. Mwisho wa siku tumekuja kuchezea chuma mbili, game imeisha pale pale. Kwa mwisho wa siku kocha ametufelisha. Na ndio tabia kwa makocha wetu wa Azam. Hii shida ndo tunayo sana.
Shida ni makocha
Yaani wanakuja wanatufelisha sana, kuna baadhi ya vitu vyao wanatufelisha. Yaani wanakuwa ni watu ambao wanapenda kujaribu mbinu. Hasa ukiwa unajaribu mbinu, au sio bwana? Unajaribu mbinu kwenye mechi kubwa, unajaribu vipi silaha kwenye vita? Uwanja wa vita wajaribu silaha. Uwanja wa vita maana yake unaenda ukiwa uko complete na silaha yako, usiende kujaribu silaha. Leo hii kwenye meza Eva Meza unaenda kumweka kwa awe beki wa mwisho. Aje kwa ndo anazima pale stoper. Eva Meza umemchezesha lini kwenye mechi ya ushindani kwa beki wa mwisho pale? Kwa nini unakuja kumweka Eva Meza? Kuna mchezaji yule ambaye ni typical defender, yule Zuzu tumemsajili yule, au sio bwana? Zuzu. Kwa nini Zuzu asicheze pale? Haya, ana level kucheza Azam, kwa nini ulimsajili? Kama unaona Zuzu hafai, kwa nini ulimsajili? Na mimi nakwambia kwa dirisha hili la usajili, sajili zote kazifanyia mwenyewe Tausi. Kwa sababu Azam ni miongoni mwa timu ambayo inapenda kumpa kocha kila kitu. Lakini kitu anachokosea pia ni pamoja na iko. Unampa kocha kila kitu mpaka unamsahau kabisa. Leo hii Azam tumemkosa Mtasigwa. Au sio bwana? Lakini Azam tuna captain wetu fantastic kabisa ambaye mtu yuko aggressive all the time akiwepo uwanjani. Sospeter Bajana. Umeelewa sijui? Haya, hii game ya nini kwani? Yani Bajana leo angefanya fujo nyingi pale uwanjani leo. Bajana leo angewatuma wadogo zake kina Pascal Msindo wafanye kazi ya ziada. Hauna Bajana, hauna kiongozi uwanjani. Unategemea kitu gani? Yanga anakuja kutuburuza sisi, yani Yanga inaonekana Yanga kipindi cha kwanza anapiga pasi 600, sisi tuna pasi 7. Yanga Afrika hii. Watoto wa Kariakoo hawa.
na mkiwa nyumbani
Tena tukiwa nyumbani Yanga. Da. Tumezalilika na ametuzalilisha, tumevuliwa nguo. Tena mimi ndo nasema kuzidi. Na sijui hata naingilia njia gani. Kwa sababu miongoni mwa mtu aliyetamba, mimi nimetamba mwezi mzima.
Mwezi mzima
Nikiwa najua kabisa kwamba Yanga mimi tawi langu, hii chapati nilikuwa nageuza upande wa pili leo. Lakini leo timu mimi mwembe wangu wa uani nimekuwa kama naenda kuokota embe kwa Mwakinyo leo.
leo
Na kama naenda kuokota embe kwa Mwakinyo, amenikuta ananipasua wakati nyumbani kwangu. Lakini naona kama mimi kama nimeenda kuiba.
kama mwizi.
Kama mwizi yani. Kitu ambacho hakitakiwi. Uwanja wa Azam Complex tulishapata password zote kutengeneza brand yani kila kitu kilishakaza. Kitendo cha kumfumua Yanga na kukimbia uwanja wa Azam Complex. Yani pale tulikuwa tumeua kila kitu. Pale kila kitu kilikuwa kimekwisha.
Kumbe alikimbia pale ulipomfunga kwenye duru la kwanza.
Yanga alitoka nduki hapa bila kuaga. Yanga hapa katoka nduki bila kuaga na nyumba alienda kuingia hata hodi hajagonga. Kazama ndani moja kwa moja.
Tulipokuwa tunaambiwa uwanja una miba, sio kweli.
Miba, mbona leo wamecheza wameshinda? Ah, miba ziko. Wanafiki tu, usiwasikilize sikize wale watoto wakina Likamwale. Usiwasikilize wale wanafiki tu wanapigisha maneno. Yaani wale usiwasikilize sana maneno yao. Wanaita unafiki tu. Umeelewa sijui leo wamekuja pale amekaa kwenye sofa juu pale anashangilia magoli wanaofunga. Au sio bana, sisi tumeingia kopi tunafunga magoli mawili. Ila hii ngoma tulikuwa tunaichomoa. Kwa ila kocha asikalili wachezaji, kocha wetu. Asikalili mchezaji kila siku mchezaji huyo huyo hivi hivyo. Kuna wachezaji wengine wanatakiwa kucheza ndani ya Azam, wachezaji wamesajiliwa wengi. Sio kila siku mchezaji huyo huyo tu. Fanya rotation ya kikosi chako. Kuna mechi zingine za kawaida tu ambazo hata ukifanya rotation haziwezi kuwa na athari yoyote. Hauwezi kufanya rotation kwenye mechi kama ya leo.
Mechi ngumu. Lakini Bigi, kuna tetesi ambazo zinatembea kwa wingi kwamba Feisal Salum ni mmoja kati ya mchezaji bora ambaye yuko Azam Football Club, kwamba ataachana na nyie mwisho wa msimu huu.
Hiyo labda hii dunia ifue, Mwenyezi Mungu aikusanye, aifunge funge, akiifunga tena atulete tena duniani kwa staili nyingine. Ndio hiyo timu unayosema inaweza kumchukua Feisal. Kwa sababu Feisal sasa analipwa milioni 16 na Azam. 16 milioni.
16.
16 milioni na mshahara anapokea tarehe 25.
Sijui umeelewa, sio tarehe 30, tarehe 25.
Mapema sana.
Leo hii unataka kumrudisha sehemu ambayo ulikuwa unamlipa milioni 7 lakini kwa mafungu, not milioni 7, milioni 4. Unamlipa kwa mafungu mafungu. Mwezi huu unampa milioni 1, milioni 1 yake nyingine unaiongezea kwa Aziz Ki, umlipe kwanza Azizi ili Azizi asikasirike, afu yani yeye unamkopa kila siku. Unamfanya anakula ugali na sukari. Inakuwaje hapo? Haiwezekani, hawezi kurudi sehemu kama ile, hamna mtu anayerudia njaa shehe. Nje na wanasema njaa haimpendezi mtu. Kwa hiyo wala hizo stories zote sikilize tu, lakini wala hamna hoja ya msingi hapo.
Hakuna hoja ya msingi.
Hakuna hoja ya msingi. Fair hawezi kwenda kucheza timu nyingine Tanzania tofauti na Azam. Yaani unless baada ya Azam tu yeye, Azam tu bosi Yusufu amue tu kutufelisha kwamba Fei mwache aende. Lakini kwenye swala la fedha hakuna timu nyingine milioni 16 mchezaji wa Kitanzania kulipwa milioni 16. Hizo njia tunafungua sisi Azam peke yetu. Kwa sababu sisi ndio wa kwanza kumlipa Mtanzania mchezaji wa Kitanzania kumlipa fedha nyingi. John Raphael Bocco alipokea mshahara hapo, anaandika anaambiwa mshahara wako milioni kadhaa, milioni 9 mpaka anapagawa. Bocco anachukua milioni 9, Kipre Cheche anachukua milioni 10. Milioni watafutiwa milioni. Ila leo nenda pale Yanga. Kaulizia huyu mshahara wa Ikangalombo huyo unamuona mwandazimu haeleweki, hata anachokicheza kieleweki. Walizaji ambao magoli yao wananunuliwa wale. Kaambia bwana, hey Ikangalombo unachukua shilingi ngapi? Afu toka moja kwa moja kawafuate wale kina Msheli. Mwambie Msheli unalipwa shilingi ngapi? Kama Msheli achukui buku jero.
Itakuwa ni mbingu na ardhi.
Tena sio mbingu na ardhi tu. Mbingu ya saba na ardhi. Maana sio mbingu, mbingu afu iwe ya saba na ardhi. Haiwezekani mpira kama huo, si Azam ambao hatuna. Maana mtu analipwa sana jasho lake anaotoa.
Sasa Bigi, kwa namna uwekezaji wenu ulivyo mkubwa, mbona bado mnashindwa kutuonyesha competition kubwa kama ile tuliokuwa tunaitarajia?
Siasa mpira wa bongo ni mzito. Mpira wa bongo una siasa kali sana. Mpira wa bongo una siasa kiasi kwamba umeona mimi? Mimi naipenda Azam, afu naipenda sana. Sio naipenda tu, napenda afu naipenda sana. Umeelewa sijui? Mimi leo hii kila ninakopita watu hawataki kunikunjulia hata nafsi kuniambia kwamba mimi ni mshabiki wa Azam. Kwa nini? Hizo ndo siasa za mpira wa Tanzania. Tanzania inaonekana imegeuzwa hii nchi kuonekana ni timu hizi tu basi. Lakini ligi ya Tanzania inashikisha timu nyingi. Ndio maana leo hii unaona hata TFF unaona kwenye mechi yao hii dabi ambayo imechezwa muda mrefu duniani, je kutokea dabi inachezwa muda mrefu kama hii ya Simba na Yanga. Mpaka leo mechi inachezwa tu. Umeelewa sijui?
Mpaka leo inachezwa.
Siku ngapi, si mwezi huu sasa mechi hiyo inachezwa tu usikii. Huku tunacheza, huku hatuchezi. Umeelewa sijui? Kwa yake maana mechi bado ipo. Umeelewa sijui? Kwa hiyo dabi inachezwa mpaka imepangiwa tarehe, imepangwa tarehe nyingine. Sijapangwa maana mechi bado inazimwa. Umeelewa? Kwa hiyo siasa zile ambazo kana kwamba Simba na Yanga wanashindwa kufanywa maamuzi na kanuni za mpira ambazo zimetengenezwa na TFF pamoja na bodi ya ligi. Wanashindwa kuwafanyia maamuzi. Ndio ambazo zinakuanisha mpira wanakufanya kwa saizi siasa. Nimekwamba mimi hapa nazomewa njiani kuonekana mimi napata viroba vya unga Azamu. Wakati maskini ya Mungu tiketi za kuingia uwanja wa Azamu wenyewe nahangaika kweli kweli. Umeona leo hii kikili kikili yenyewe sio ndogo. Nimehangaika mimi, nilikuwa nimekuja hapa nilikuwa sijajua bado kiingilio shilingi ngapi. Umeelewa sijui? Nimekuja hapa na shilingi 7,000. Mpaka nimelialia kwa wanangu, jamani niongezeni hapa shilingi 3,000. Nipate shilingi 10,000 niingie uwanjani. Sijui umeelewa sijui. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea. Ila siasa ya mpira wa Tanzania wewe ndio nakwambia huwezi kuijua, kwa sababu leo hii hata ukisikia timu iko daraja ya kwanza inatakiwa kuja kupanda ligi kuu, kuja kucheza. Huko daraja ya kwanza isaidii chochote na Simba na Yanga. Ila ikipanda tunasikia wanaipa lile tawi la Simba au tawi la Yanga. Yaani mpira umebadilishwa, umekuwa hivyo. Wachambuzi wa mpira, unaona wachambuzi wa mpira, michambuzi ya mpira yote tayari imeshagawana hizi timu mbili. Kila mtu timu yake hii na huyu timu yake hii. Sijui umeelewa sijui. Kwa hiyo hayo ni matatizo makubwa kwenye mpira wa Tanzania. Siasa mpira wa nchini nzito. Ndio maana bosi wetu anajitahidi kuendelea kuipambanisha hii timu kwenda kuisogeza pale juu. Au sio bwana, anaipush sana. Tunataka hiyo pushing anaoifanya sasa aongeze. Muda umefika sasa. Kuna sehemu tumeshafika kwenye, yani tushafika high table. Sasa tuanze kuagiza vyakula tunavyotaka sisi. High table tushafika. Sasa tuanze kuagiza vyakula tunavyovitaka sisi. Tuanze kula vyakula tunavyovitaka. Umeelewa? Siasa mpira wa Tanzania ndio kama ambao anakutana nayo Piramidi Misri. Sijui umeelewa? Anashindwa kutoboa kuchukua ubingwa mbele ya Zamalek na Ahly. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu uwezo hana, ila mpira wa Kiafrika kwenye timu ambazo ukikuta zimeshafanya total dominance, ni ngumu kwenda kupenetrate pale katikati kuchukua ondoo. Ila alichokifanya sasa, alichokifanya Piramidi, kapita mlango wa uani. Anafanya, umeona huyu hivi anakamua kwenye klabu bingwa huko. Simuona anakamua kweli kweli. Ile ndo kopi ambayo inabidi tuitumie Azam. Tupite njia ile. Umeelewa sijui? Tuwasute watu kwamba hii ligi yenu ya Tanzania mna ukiritimba kwa kutumia ushahidi wa kwenye nini? Ligi za kimataifa. Ila tukiwa tunafeli kule, huku nako tunafeli, tunakuja kuonekana sisi akili hatuna, wakati sisi ndo tuna akili kuliko mijitu yote nchi hii. Kwa nini tuonekane sisi machizi? Sijui umeelewa sijui. Kwa hiyo mabosi zetu tunawaambia high table tumeshafika. Sasa ni muda wa kuanza kuagiza vyakula tunavyovitaka. Leta wachezaji wa maana ndani ya Azam Complex ili waje kufanya maajabu hapo, kila mtu ajue kwamba pale Azam Complex sio sehemu tena kwenda kucheza nale nale. Azam ni sehemu ukikanyaga unakula 6 unakula 7. Tena uzuri wa mechi zetu sisi sasa. Mimi nasema unajua wao hawana mashabiki. Si uzuri wa mechi zetu sisi.
Hata tukienda kucheza watoto wa mikoani sio, wachezaji washabiki sio kwamba wanakuwa wengi. Ule ndo muda, pale ndo muda mzuri wa kunyonga sasa. Unajua huyu tunachinja mbele, huyu tunachinja nyuma. Piga watu nyingi. Umeelewa sijui? Kuna msimu sisi tuliwahi kucheza hapa, tulicheza hapa, tulishinda mechi karibia 14 mfululizo. Mpaka waandishi wa habari walikuwa wanaongea. Nakumbuka Bin Zuberi kuna blog yake aliwahi kuongea kwamba Azam sasa ameingia kwenye mfumo wa Simba na Yanga. Sijui umeelewa? Maana yake Simba na Yanga wana mfumo wao ambao ukiingia kuna watu wanajua tayari ushaingia. Sijui umeelewa sijui? Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba huo mfumo aliko huko aliko kwa Simba na Yanga huko. Twende tuingie huko. Kuna vitu kama kuna siri huko.
Nataka muingie
Huko kuna siri kubwa zinafanyika huko. Huko kuna siri. Twende tuingie. Mimi namshauri kiongozi wangu Popat aanze kwenda kwenye mikutano ya CCM. Hilo tu linatosha.
mapema.
Popat aanze kwenda kwenye mikutano ya CCM. Mimi nimemaliza.
Asante sana Bigi.